Yes, unaambiwa ili ule lazima ushibe, na ili ushibe lazima kipikwe, na kikipikwa lazima kitafutwe ili maisha yaweze kusonga mbele. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janulo, na nyuma ya kamera yupo Jafet. Leo hii nipo kama kawaida yetu na mchambuzi nguli machachari kutoka nchini Tanzania ambaye anahusika na masuala ya soka kutoka ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine ni Kabwe. Tuko hapa kwa ajili ya kushibisha na kuheshimisha soka letu la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwema kaka?
Kwema ndugu yangu, kama kawaida.
Kama kawaida mambo yanaenda.
Upo mzee wa Cawabe?
Nipo.
Cawabe.
Cawabe Sports.
Ndio, naiona bwana Cawabe Sports.
Yes. Ona kubwa zaidi hapa tuanze na Allan Okello. Okello Allan.
Bwana.
Anukia nukia Msimbazi Allan Okello. Imekuwaje? Nimezinyaka hizo. Ndani ndani kabisa.
Kwamba umezinyaka kwamba Allan Okello.
Ananukia Msimbazi.
Vipi kuhusiana na Kimvuidi?
Kimvuidi pia ulimzungumzia yule.
Vipi tena? Mambo ya chali.
Chali chali.
Of course Simba wanahitaji attacking midfielder ambaye ana uwezo mkubwa wa ku create chances, muona mbunifu, muona ambaye ana akili kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anawatengenezea washambuliaji nafasi ili waweze kushinda. Bwana mdogo Allan Okello ni mchezaji mzuri, na kwa bahati wenzetu Waganda wamefanikiwa kwenye eneo moja tu. Football yao inaanzia chini kwenye mashule haya, wanakuja mpaka kwenye ngazi ya sekondari, high level mpaka university. Na Allan Okello ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipatikana kwenye haya mashindano ya sekondari mpaka kuja kwenye eneo la vyuo. Mpaka leo hii amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Vipers, lakini vile vile timu ya taifa ya Uganda. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Yeye Bobosi ambaye aliwahi kuhitajika kwenye kikosi cha Young Africans, pia Simba walikuwa wanamhitaji, ni wachezaji wazuri. Lakini naiangalia level ya Simba. Simba ni moja kati ya timu kubwa sana Tanzania, si ndio? Malengo yao Simba si tu kufika kwenye hatua ya robo finali. Kwa target waliokuwa nayo na kwa namna ambavyo brand ya Simba ilivyokuwa kubwa hivi sasa barani Afrika, nafikiri target yao kubwa sana ni kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, kwa sababu ni kombe ambalo linawezekana kuchukuliwa. Lakini ukiangalia aina ya timu zilizokuwepo kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, ukiangalia USM Alger, bingwa mtetezi, Zamalek ya Misri, alafu Berkane ya Morocco, Constantine ya Algeria, au ni wale ambao wanaweza wakampa ugumu Simba wakamchallenge kutoka kaskazini mwa Afrika, kwa maana ya zile nchi za Kiarabu. Lakini ukija ukiangalia kwenye ukanda huu wa kusini, timu nyingi kutoka Angola bado hazifikii level ya Simba. Lunda Sul, Bravos ni timu ambazo Simba akigangamala na anaweza akacompete nao. Umeona? Ukija wapi? Tuchukulie labda wapi? Yani sioni hapa. Yani ni timu za kaskazini tunaziona zikienda kucompete na Simba. Aina ya sajili wanayofanya Simba, Allan Okello, je, ni usajili ambao unaweza ukawatoa Simba kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine? Profile ya Allan Okello na profile ya Jean Charles Ahoua ina utofauti gani? Vipi kuhusiana na vilabu vyetu kwenda kufanya scouting nzuri ambayo itavifanya si tu kushindana bali kuuza hawa wachezaji kwenye soko la kimataifa zaidi. Ukienda ASEC Mimosas kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Salfudi Arasuba, jezi namba 10 mgongoni, one of the best, best attacking midfielder in Africa. Yaani ukizungumzia viungo washambuliaji ambao wana akili nyingi, wanakuofa pressing, yani kuhakikisha kwamba wanasaidia timu kwenye kukaba timu ikiwa ina mpira, lakini mzuri kwenye kupiga pasi, sio mbinafsi. Salfudi Arasuba. ASEC Mimosas ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zina academy bora sana, zinatengeneza wachezaji si tu grade number 1 ambayo inaweza ikaenda kacheza soka la kulipwa barani Ulaya kama tunavyoona kina Karim Konate, Lakini wana uwezo wa kutengeneza wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete kwenye level yoyote barani Afrika. Na ndio maana ukienda Singida Black Stars unamkuta Arthur Bada. Arthur Bada Simba walimtaka kabla ya Jean Charles Ahoua. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wangewapata kwenye eneo la attacking midfielder, na nafikiri hata wewe mwenyewe unaona uwezo wa Arthur Bada, angewasaidia zaidi hata ya Jean Charles Ahoua. Sijui ilikuweje, lakini Simba kwa kiuhalisia walikuwa wanamhitaji. Na mara ya mwisho mimi nilifanya interview na nani yule? Nani alikuwa ashika kamera, nani? Mchizi wenu yuko Cawabe yule. Jerry. Nikamwambia kuhusiana na Arthur Bada. Lakini hela walikuwa wanahitaji Nandi Aseki, Simba hawakufika. Wakaopti kwenda kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye kiwango chake cha fedha sio kikubwa sana, na management yake ya Zambro Simba kidogo wanaelewana kwa sababu walishamchukua Chamo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kufanya mawasiliano naye. Lakini kiukweli kama Simba angepata Arthur Bada au angempata Salfudi Arasuba tofauti na Allan Okello, mimi naamini kuna kitu kikubwa sana Simba angekipata. Sio kwamba Afrika Mashariki hakuna viungo washambuliaji wazuri. Narudia tena, sio kwamba Afrika Mashariki hamna viungo washambuliaji wazuri. Wapo viungo washambuliaji wazuri, lakini ili Simba iweze kukompiti kwenye level kubwa inahitaji wachezaji bora, sio viungo washambuliaji wazuri. Allan Okello yupo kwenye eneo la viungo washambuliaji wazuri, anaweza akaja akawa squad player, sio vizuri, na akafanya vizuri kwa kiasi chake kama alivyokuwa kina Francis Kahata. Lakini kwa maana ya unataka kiungo bora, fundi mwenye klasi aliyokuwa nayo Clatous Chota Chama, brother, sidhani kama Allan Okello ana hiyo klasi. Si vizuri, ana uwezo wa kuja na akafanya vizuri, no doubt, that is football, si vizuri. Lakini kwa level ya Simba ilipofika na namna ambavyo vilabu vyetu vimekuwa vikijinasibu kwamba wanataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kumchukua mchezaji wa kawaida tu ili mradi ni mchezaji mzuri, kwangu mimi nafikiri haina afya. Wanapaswa kujikita kwenye kuchukua wachezaji ambao kwanza sokoni watauza, lakini pili watakuwa na level ya kucompete kwenye hayo mashindano ambayo wao wanafanya nini, wanahitaji. Ukimwangalia Allan Okello, ukimwangalia Ladack Chasambi, the same quality. Of course at least Allan Okello amekuwa akipata nafasi kwenye timu ya taifa ya Uganda, na wenzetu kwenye level ya ufundi at least kuna eneo ambalo wamepiga hatua, lakini bado wanarudi pale pale. Yaani Simba wanacheza pale pale kwenye level ya kina Jean Charles Ahoua, wakina Chasambi nani. Wapo wachezaji ambao wana uwezo. Al Hilal Omdurman ya Sudani imempata wapi Aime Tendeng? Imempata wapi bwana mdogo Adama Coulibaly? Fanyeni scouting. Yaani wanapaswa kufanya scout, ingia deep, nenda kafanye scouting, tafuta hao wachezaji kwa sababu mshaona football inalipa. Mmemuuza Luis Jose Miquissone, mmemuuza Chama kwa kiasi kikubwa cha fedha. Why msiingie deep kwenda kufanya scouting vizuri na mkapata hao wachezaji bora mkaenda kuwafanyia biashara? Sijui umenielewa mantiki yangu? Umenielewa maana yangu?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini kwenye eneo la ubora bado hajafika kwenye eneo ambalo alilokuwepo Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo hapo nikikuuliza kwamba Simba wanastahili ama hawastahili, unaweza kunijibu kwamba Simba hawastahili, ndio?
Simba wanahitaji attacking midfielder mzuri tu ambaye ni creative,
Ila sio okay.
mwenye brain na ubora
Ila sio okay.
zaidi na kama ilivyokuwa Clatous Chota Chama. Mpaka leo Simba ndio wana struggle kwenye eneo hilo. Sio lazima awe kama Chama, lakini awe na uwezo mkubwa wa kupiga zile killer pass, uwezo mkubwa wa kujua sasa hivi timu imefeli kwenye eneo la kimbinu, mwalimu amefeli. Mimi sasa kama mchezaji, individual brilliance yangu mimi ni ipi? Nafanya nini kwa ajili ya kuiokoa timu? It's not easy kumpata mchezaji wa namna hiyo. Inabidi uingie deep, ufanye analysis ya kutosha, uingie ufanye scouting kweli kweli, sio masiara, ili uweze kupata huyo mchezaji bora.
Lakini kwetu viongozi wengi hawafanyi hiyo scouting. Yaani wanaangalia juu juu, wakishamuona mchezaji papa papa wamechukua wameleta hapa. Na ndio maana unakuta wachezaji wengi wakija hapa simple like that wanafeli. Yaani unashangaa msimu mmoja, msimu wa pili tayari wameshavunja mkataba, amerudi kwao. Hawafanyi deep scouting kujua ni aina gani ya wachezaji sahihi wanafaa kulingana na mahitaji ya kipindi hicho. Kwa hiyo mnaweza kama mnawapa makocha hao wanaokuja lawama bure na kadhalika, lakini hawafanyi hiyo scouting. Kwa hiyo mimi nikimwangalia Allan Okello kwa sababu ni kutoka East Africa, sijui kiasi cha fedha ambacho, kwa sababu mimi bado sijazipata vizuri, ila nitazifuatilia. Lakini kiuhalisia ni mchezaji mzuri, ila bado sio mchezaji bora wa kusema kwamba Simba Sports Club wanaweza wakaja wakasema tunatikisa sasa. No, ila anaweza akaja na akafanya vizuri. That is football.